Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena ndani ya Swifa TV ni mimi mtangazaji wako Swaleh Hassan. Leo nimekutana na mudiru wetu wa madrasa Swifatun Nabawiyatul Karima. Nipo naye kwa ajili ya kumhoji mawili matatu, lengo na kuzungumzia safari na mazingira yalivyo, hali ya hewa alokutana nayo huku, lakini pia pamoja na maandalizi yale ya kimadrasa waliojiandaa. Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi Sheikh, hali yako?
Nashukuru alhamdulillah.
Sheikh, hali ya hewa imekuwaje? Manake kila unayemkutana naye nakwambia hali ya hewa baridi. Vipi kwa wewe kwa mazoea yaliokuwepo?
Hali ya hewa ni kweli baridi, na kwa sisi watu wa Dar es Salaam kuizoea hali ya hewa inakuwa ngumu kidogo, lakini kwa sababu tupo, nafikiri siku ya kwanza kidogo ndio ilikuwa ngumu, siku ya Alhamis, lakini jana na leo kidogo angalau tunaona kuna nafuu kidogo, ndio maana hata unaona tupo hivi, lakini juzi ilikuwa ngumu kukaa hivi tulivyokaa leo.
Naam Sheikh, baada ya kupokea sasa taratibu za safari, je, katika maandalizi yako kuna ujio mpya au nini mashabiki wako watarajie?
Mashabiki wataraji mazuri, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si vingine. Kwa hiyo watarajie mazuri tu kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam Sheikh, lakini baada ya maandalizi katikati hapa tulipatwa na mtihani, na mtihani huo wewe ni swaibu wako mkubwa sana, na katika safari nyingi kwa kumbukumbu zangu, kwa sababu nakuwepo mara nyingi huwa tunasafiri naye, lakini safari hii wewe umesafiri ukiwa mwenyewe mpweke. Vipi hali hii Sheikh, unaweza kukabiliana nayo?
Ni hali ngumu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu yeye ni mwenzangu kama inavyofahamika, na ndio mtu wa karibu yangu, ni mtu ambaye tunashauriana juu ya kila hali na juu ya kila matokeo yanayotokea. Sasa nalazimika kuyakabili peke yangu pamoja na vijana waliobakia. Nasema ni mtihani mgumu, ni ngumu, ni jambo ambalo linafikirika kila wakati na kila muda, na linaninyima raha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mazoea ni mazoea. Leo angekuwepo mwenzangu, tungeshauriana, tungepanga pamoja kwamba hili kaa hivi, kama tulivyoanza hii safari kuipanga pamoja na yeye kwa mawazo mbalimbali, karibuni vikao kama viwili, na mimi na yeye tunapokutana kukaa kuongea, tulikuwa tukiipanga safari iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Lakini bahati nzuri sasa hivi tupo katika kutekeleza yale ambayo yeye aliyazungumza, tukazungumza kwa pamoja na kukubaliana. Lakini kwa kweli ni ngumu, jambo ambalo haliwezi kulitoka kwa muda huu tulionao. Nikikaa nikifikiri basi napata tabu kidogo, lakini hakuna jinsi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyepangilia kuufunga mlango huu. Nina hakika atatufungulia mlango mwingine wa kheri na haya mambo mpaka mwisho wa maisha yetu inshallah.
Sheikh, kwa mantikio manake inatupa tafsiri shughuli huku tumekuja Dodoma, lakini pia kulikuwa kuna tetesi kwamba huenda mwaka huu jambo lisifanyike baada ya msiba mzito. Unaweza kulizungumziaje hili?
Madhali tumeweza kulifungua hili la kuweza kusafiri ambalo lipo karibu mno, na ilikuwa ngumu sisi tusije, kwa sababu hawa ni jamaa zetu, ndugu zetu wa karibu, na jambo lao lilikuwa limepangwa na yeye mwenyewe marehemu analijua. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kuto kuja, lakini vile vile shughuli ipo pale pale. Wenzetu ametangulia. Moja katika kumwenzi ni kujipanga na kuweza kukamilisha shughuli iko pale pale tarehe 5 mwezi wa 10, Allah akitujalia, labda litokee lingine la Mungu, lakini Allah akitujalia tarehe yetu ni hiyo, na tutafanya shughuli kadri vile ambavyo Allah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika hilo tuweze kukamilisha taratibu zote.
Sheikh, na kwa mantikio pia tunapata kuona kwamba hii ni miaka 30 tangu kuasisiwa kwa madrasa. Je, ujio wake katika shughuli hii nini ujio wake na namna gani kama madrasa kiutawala mmeweza kujipanga katika hili?
Tumejipanga na mengi kwa sababu tuna miaka 30 ya maisha yetu ya kimadrasa.
Tumejipanga na mengi, na nafikiri kutakuwa na tofauti nyingi. Tofauti nyingi. Tofauti ya wageni, tofauti ya muundo wa shughuli yenyewe na matendo ya kishughuli. Tutakuwa na mambo mengi ambayo tunayafikiria kuyapanga, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie ili iwe ndiyo maadhimisho ya miaka 30. Sote tunafahamu miaka 30 sio midogo, ni mingi katika maisha ya kimadrasa, watu kuwa pamoja, watu kupanga pamoja. Tuliowalea sasa hivi tukiwaonyesha kwamba huyu amelelewa Swifa na leo ana miaka 30, huwezi amini. Umeona? Na wengine ndo tunaongoza nao hivi sasa katika madrasa, tunategemea tunawaongoza ili mradi hata mwenzangu ametangulia, hata na mimi nikitangulia, basi pawe na majonzi, lakini pasiwe ndio sehemu ya kumalizika kwa darasa letu. Kwa hiyo miaka 30 tuna mambo mengi mengi mno. Umeona, haiwezi kupita hivi, wala sio ya mchezo. Watu watarajie kuyaona mazuri zaidi kuliko kipindi kingine chochote kile katika maisha ya kimadrasa yetu.
Shehe, uliwahi kusikika sehemu ukisema madrasa hii ili iweze kukua kuna aina kama nne na madrasa Swifa imeshapita aina hizo. Shehe, tunatamani kujua aina ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Na huko kujua ndo kutakuonyesha kwamba au kuonyesha ule ubora wa miaka 30 mpaka ukaweza kuzungumza kauli ile, Shehe.
Naam, hilo zuri, lakini lina muda wake. Likifikia ndani ya miaka 30 tutaelezea sio hilo tu, mpaka hatua za kidufu. Dufu nalo lina hatua zake. Tutajaribu kuwaeleza watu watambue kwamba, na kila mtu tukieleza atajijua nipo hatua gani. Kwa sababu sasa hivi tunakosana ni kwa sababu kila mmoja anaelewa hivyo, lakini anaelewa vile anavyoelewa, lakini hatua aliyokuwa nayo haijui. Dufu lina hatua na hatua zake 9, lazima uzifikie hizo ndio unaweza ukawa upo katika ulimwengu wa tari. Sasa tukishazieleza pamoja na haya mambo manne tuliyokuwa tunahitaji kueleza, tukishaeleza mtu atajifahamu kweli mimi nipo katika hatua gani. Lakini yapo mambo manne ambayo yanaongoza madrasa, yakifanyika hayo mambo yanaenda, na yakikosekana hayo mambo hayaendi, tutayainisha mbele.
Lakini kwa kusema katika muundo wa kimadrasa kwenye dufu lazima kuna hatua 9 kuzifikia. Na siku hizi tunapata kuona madrasa nyingi kutokuelewana baina ya walimu kwa walimu, lakini hii ndio ni kwa sababu tu watu hawajui stage zao, ndio maana inafikia hatua hiyo.
Inawezekana. Kuna vitu vingine si kwa sababu ya kujua zile stage. Kuna vitu vingine kwa sababu naona nataka kuniingiza sehemu ambayo kuna vitu ambavyo vipo katika madrasa kama hivyo havipo, basi hatua nazo haziwezi kupatikana. Umeona hiyo? Moja wapo kubwa ni nidhamu. Nidhamu ndio kitu cha kwanza. Labda ulitaka nizungumze nieleze hapo. Nidhamu ndio kitu cha kwanza inayopoteza madrasa nyingi, kupoteana, kutokuelewana, kufanyaje, nidhamu tu. Sababu nidhamu ni mfumo. Bwana, kwa madrasa yetu tutaishi kadha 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 kadha. Nani aseme, nani amalize, mbona hili la nani, hili la nani, nani awajibike, mbona katika hilo nani hili alimhusu. Sasa ule muingiliano mara nyingine wa mamlaka, muingiliano mara nyingine wa matendo ndio yanapelekea kuwa na vurugu fulani fulani hizi tunazoziona, kwamba kila mmoja anasema jambo ambalo haliwezekani. Madrasa ukiona kwamba kila mmoja anasema, basi nidhamu hakuna. Wapo wasemaji, ipo kauli ya mwisho, na lazima watu wakubali kwamba hii ndio kauli yetu ya mwisho, iwe nzuri iwe mbaya. Nafikiri wewe ni miongoni mwa wanafunzi wa muda mrefu Swifa, na unakumbuka tulikwenda mahala siku moja pakawa hapana nidhamu katika maulidi za kawaida tu. Hali ile nilivyoiona nikaamrisha tuondoke bila ya chakula, bila kufanyaje, jambo ambalo nyinyi alikukuridhisheni. Kama ilivyo kawaida, mtu akifika na muda umekwenda, tuwe maliza shughuli, muona mazingira yalivyokuwa ovyo, nikaamrisha tuondokeni. Sasa kinidhamu nyinyi mlinyanyuka na mkaondoka, pamoja kwamba alikuwa furahisha. Ule ndio utawala na ndio nidhamu, kwamba kiongozi akishaona kuna jambo aliridhishi na akishaamua, basi watu wengine wanafuata. Nalishukuru hilo Swifa, nalishukuru mmekuwa nalo, mmejifunza nalo mpaka leo mnalo, kwamba mnazo, mnaamini sauti za mwisho hata kama mkufurahika nazo, lakini kuna imani ya sauti ya mwisho. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo katika madrasa, na madrasa nyingi zinakosa haya kwa sababu hiyo.
Shehe, Kwa kama ulivyosema hapo, ni kweli wana Swifa walikuwa wana sauti zao mbili, lazima wanazitekeleza kila wanapoisikia, ima zote kwa wakati mmoja, lakini ama kwa mmoja mmoja kwa nafasi yake. Lakini leo nafasi moja sauti moja hakuna, la bado kwa tunavyoona hadi sasa hivi hakuna mbadala. Je, hili shehe umejipanga vipi katika namna ya kumpendekeza huyu ambaye anakusudiwa?
Katika kumpata kiongozi kuna namna mbili. Kuna namna ya haraka kufuatana na hali halisi ilivyo, lakini kuna jambo la subira kufuatana vile vile na hali halisi ilivyo, kwamba yawezekana mkafanya haraka mkapoteana. Na viongozi mara nyingine huwa anajitengeza mwenyewe kwa kule kujituma kwake, kule ukaribu wake, jinsi watu wanavyomuelewa na jinsi watu wanavyomchukulia. Hayo yote sasa hivi ni kazi yangu kuangalia kwamba ni nani anaweza akavaa angalau kwa uchache viatu vya shekhe wetu ambaye Mwenyezi Mungu amemuita. Na hiyo ndiyo kazi ambayo na ndio kichwa kinauma hivi sasa kuliona hilo. Kati ya hawa tuliokuwa nao nani sasa anastahili kuvaa viatu? Lakini hilo litafanyika kabla hata ya hadhara yetu, kwa sababu upo umuhimu wa kufanya hivyo, na si wachache wa watu tuliokuwa nao chuoni. Niwaombe tu vijana pale nitakapokuwa nimetoa tamko kwamba huyu basi wampokee na wampe ushirikiano kama walivyotupa sisi mwanzo, pamoja na uongozi wetu, lakini ushirikiano wa vijana, ushirikiano wa madrasa, ushirikiano wa viongozi ulihusika kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana tukajikuta vichwa, busara na namna zote za uongozi zilikuwa zinakwenda vizuri. Kwa hiyo huyu atakayejaliwa kuona kwamba huyu sasa anastahili kukaa hii nafasi, basi mumpokee, apokelewe ili maisha yaendelee ya Swifa.
Basi shehe, mimi nikuombe heri katika machaguzi yako unayokusudia, lakini pia nimtakie heri yule ambaye anakusudiwa na shehe katika namna moja au nyingine anavyotazamwa, namna gani aweze kuongoza ile gurudumu la Swifatun Nabawiyatul Karima. Nafikiri baada ya mahojiano haya mafupi, basi nafikiri baadaye tutazidi kuendelea kupeana update za vipindi vingine vinavyoendelea. Ni mimi mtangazaji wako Swale